Tatizo? Tukamwambia ndio. Akasema basi hilo naweza, tutafanyaje? Tukamwambia basi rudi kawaambie wenzako, sherehe za mapinduzi zijazo tunawataka CUF uwanjani. Mapinduzi yaliyofuata, Sefu akawabeba wenzake wote, akaingia nao uwanja wa Amani pale. Mapinduzi! Ngoja niseme nisiseme? Ametukosea adabu, acha tumkosea adabu hadharani peupe mchana. Sefu akabeba wenzake akaingia nao uwanja wa Amani, yeye akala suti. Nilikuwa namuuliza mzee wa afya, kwa nini Sefu zamani alikuwa hahudhurii sherehe za mapinduzi? Njaa imekamata, akarudi, akaingia, akakaa, amekula suti na ndevu zake. Wale wenzake wakaingia na mabendera meupe kama sanda uwanja wa Amani, wakakaa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sikiliza, ukikaa kwenye nyumba ya kioo acha kuanzisha ugomvi wa mawe. Wao wamebipu, mimi napiga. Sisi oye!
Wakaingia na mabendera yao,
Wameingia wamekaa.
Tunamwambia makamu mwenyekiti,
Rais wa Serikali ya Mapinduzi, ukifika tunamwambia mzee, ukifika piga mapinduzi, alafu sisi tunaangalia na mabendera kama sanda kule. Mzee akaingia akasema mapinduzi, jamaa akainua daima. Sefu amekaa haitebo, anajua sasa ulaji umekamilika. Baada ya muda tumetoka kwenye sherehe zile, Sefu ameenda mpaka Ikulu, amekula, amekunywa. Tukamwambia sasa mnayatambua mapinduzi? Ndio. Basi wewe waziri kiongozi, gari, marupurupu, nyumba na ulinzi. Ameenda yeye na mke wake na watoto wake. Wale waliobeba mabango uwanja wa Amani wamerudi nyumbani kwao na njaa. Nataka nimseme Sefu alivyo tapeli. Nitoboe nisitoboe? Sefu amenikumbusha mwaka mmoja ulitokea uchaguzi pale Kenya. Nataka nimalizie mahali fulani. Kenya ulitokea uchaguzi, Raila Odinga na Mwai Kibaki wanashindana,
Wanashindana, Mwai Kibaki akatangazwa rais wa Kenya, Raila akakataa,
Akakataa. Kunguru, kunguru,
Raila Odinga akakataa, wafuasi wake
wakaingia barabarani, wakaanza sasa unachezea dola.
Watu wakaanza kuuana Kenya,
Wamama wakafa, wababa wakafa, wake za watu, waume za watu, watoto wao. Lakini kuna watu wakapoteza mikono, wengine miguu, macho. Hali ya Kenya ikawa mbaya, najua mnajua. Baada ya muda wakubwa wakatoka hapa wakaambia, nyinyi mtamalizana. Wakakaa Ikulu, Raila na Mwai Kibaki wakakubaliana, wakazungumza, wakagawana vyeo, mmoja rais, mwingine waziri mkuu. Wale waliokufa wamerudi, waliokufa wamerudi.
Lakini kibaya katika waliokufa
sikusikia mtoto wa Raila wala mtoto wa Mwai Kibaki,
sikusikia mke wake
wala sikusikia wajomba zao.
Katika walioumia
sikusikia ndugu zao.